Shahidi kabisa ya mkutano wa hadhara.
Ila musakile baba, musakile, naomba mwende nyumba yangu, nyumba yangu.
Maskini tunayazika bibi. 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 Mungu akupa bibi.
Mheshimiwa Lukuvi, Waziri, ujambo? Asante, niko hapa Bunda.
Naja nyanja.
Kuna swala.
Ndio nilimchukua kina bibi huyo tuliye naye wanayemshika huyo.
Haya, mlete huyo.
Wanayemshika mwenye kanzu huyo.
Mwache mwache aje huyo. Mwache.
Wanyonge tunaonewa.
Wewe nyamaza. Mwache huyo aje hapa. Huyo mwenye kanzu anaitwa Vumilia, Vumilia.
Vumilia njoo. Vumilia njoo. Vumilia njoo.
Haya, njoo kae hapa.
Njoo hapa.
Sasa msikilize basi. Lukuvi, unafahamu huyu mama anaitwa nani?
Nyasasi Masige.
Unafahamu kesi ya Masasi Masike?
Nyasasi Masige. Wanamuuliza waziri kule.
Unaifahamu Mheshimiwa Waziri? Iko Bunda. Ndio.
Bwana Kengere, weka chini ya msimu, mpe mic hivi. Hapo hapo.
Wanasema ulifika hapa, kuna kiwanja cha bibi mmoja ambaye amekaa pale kwa miaka mingi, akadhulumiwa na tajiri mmoja, akaugua.
Nikaugua sasa.
Alikuwa na viwanja viwili, kiwanja kimoja akauza kwa ajili ya kwenda kutibiwa, kimoja kikabaki. Kilichobaki akaja tajiri mmoja ametengeneza maduka pale, na ulikuja wewe ukatoa instruction kwamba kiwanja kile lazima kirudi kwa yule bibi.
Na niliagiza mkoani wafanye hivyo.
Uliagiza mkoani wafanye hivyo.
Ndio, na nilimwagiza na kamishna wangu. Sasa kama hawajafanya
Ulimwagiza kamishna wako na hajafanya. Kamishna gani? Wa mkoani au wa huko?
nilikuja na mtu wa mkoani na nilikuja na kamishna wangu wa kanda.
Kamishna wako wa kanda ni nani?
Anaitwa Shewio, lakini hata viongozi wa wilaya
Wewe twende taratibu tu. Anaitwa nani huyo kamishna wako wa kanda uliyemwagiza na hajatekeleza?
nilimwagiza kamishna wa kanda Shewio, alafu na mkuu wa wilaya alikuwepo.
Basi wewe kamishna msimamishe kazi leo.
Ndio.
Huyo kamishna wa kanda kwa vile hajatatua hili tatizo na wewe ulimwagiza, maana yake hajakuheshimu. Umenielewa? Asimame kwanza kazi mpaka tuchunguze hili swala la huyo bibi. Hawa wakina bibi wamefanya kazi kubwa kwa ajili ya maisha yetu. Sasa bibi, nataka nikuelewe. Ulimuona huyo bibi?
Na nilimuona ndio.
Kwa hiyo amedhulumiwa. Sasa
Na mimi na comfort nitapitia wiki ijayo hapo.
basi wiki ijayo uje hapa ushughulikie hili swala, na kama kuna tajiri yoyote amedhulumu hawa wakina huyu mama anazozungumza. Hebu zungumza mama, zungumza kwa sauti.
Nataka munipe kiwanja changu, nataka munipe kiwanja changu cheni, nataka tu. Niliugua nikaenda hospitali nikakaa siku nyingi, mwenyewe akaja bamubwira au ikala mu kiwanja cha Nyamasige atakuja taroana okuja okingana ati kama waikaga owana nishimuka nitakwenda cha kiwanja.
Nitakuja wiki ijayo kwa ajili yako.
Haya, kiwanja cha Nyamasika lazima kirudi, uangalie haki yake itendeke.
Sawa. Sawa kabisa.
Alafu mimi, hebu nipe hela hapa niwape haya mabibi. Nampa hela shilingi 500,000 utanirudishia. Leta 500,000 na wewe nimpe laki.
Mheshimiwa Rais, nitakuja kwa ajili yake.
Unasema
Kuja kwa wiki ijayo kwa ajili yake.
haya basi, hakikisha wiki ijayo unakuja utatue matatizo ya hawa.
Asante, asante sana.
Hii bibi hiyo hapana wewe. Ulifanya makubwa katika nchi hii. Leta hiyo nyingine. Usitunze bibi. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Nyachiro Manguka Masinde. Nyachiro Nyakitego Nyakitego.
Wewe Nyachiro. Haya, ifunge hii hela wasikuibie mjukuu wako. Alafu Nyamasika na wewe nakupa hii hapa. Nyamasige.
Haya, hii hakuna hii dhulumiwa kiwanja, chukua hii shilingi 500,000 ikusaidie. Mimi nitambana Lukuvi atazirudisha tu. Atakuja Mheshimiwa Lukuvi hapa, atakuja amalize hizi. Mungu awabariki sana, asanteni sana.